Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Zuberi MKALABOKO. Sheikh kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Tuanzie hapa, ligi imetamatika, kinachofuata ni usajili wa msimu unaokuja 2025 2026, na wekundu wa Msimbazi Simba ya juzi walikuwa na kikao kizito sana na tajiri yao, kamati ya usajili imevunjwa. Hii inaashiria nini? Mo kama katoka hivi anataka kuweka mzigo msimu unaokuja wazidi kufanya vizuri. Hii kwanza kuvunjwa kwa kamati ya usajili pengine inaashiria nini?
Kamati ya usajili Simba haikufanya usajili kwa usahihi. Ndio maana unaweza ukaona kwa sasa inavunjwa ili kuboresha uwezo wa kupata wachezaji kwa usahihi. Sio kila usajili ukisajili unakuwa umesajili kwa usahihi. Maana yake kusajili kwa usahihi ni kupata wachezaji bora. Kusajili bila usahihi ni kupata wachezaji wazuri ambao mnataka kuwatafuta wawe bora. Timu kama Simba Sports Club, ukiangalia aina ya michuano wanayoshiriki, ukiangalia ubora waliokuwa nayo, washindani waliokuwa nao, wana uhitaji wa kupata wachezaji ambao ni bora ili waweze kushindana na wengine. Sasa kwa msimu huu sote ni mashahidi, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club tulikuwa tunaona ni wachezaji ambao walipewa muda wa kucheza, unawaona wazuri, lakini walikuwa wanashindwa kuipa timu bora ambao unatakiwa. Na nini ubora ambao unaendana na washindani wanaokutana na timu kwenye michuano mbalimbali. Sasa haya hayakutokea kwa bahati mbaya, wamefanya tathmini. Timu yoyote bora ama mtu yoyote anafanya tathmini kuona kipi haswa ambacho kwake anakimisi. Ndio maana Simba wameona kwamba kwa sasa wana haja ya kutazama usajili wao unakuwaje. Kwa hiyo waliigusa kamati ya usajili baada ya kubaini kwamba haikufanya usajili kwa usahihi kwa mahitaji sahihi ya club. Kwa hivyo ni dhahiri sasa wako na mpango mwingine kuona kabisa msimu ujao wanakuja kuangalia kitu kwa usahihi, kwa sababu sajili nyingi za Simba za msimu uliopita wachezaji wengi tulikuwa tunaona wanashindwa ubora ule ambao kila mmoja anakusudia kuona.
Na tuje kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Fabrice Luamba Ngoma tayari msimu unaokuja hatakuwepo kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na Simba kuna majina kadhaa hivi yamepitishwa na pengine wameenda paka Bravos do Maquis kule kuangalia kuja kuziba nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Pengine kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma ni muda sahihi kwa Simba Sport Club?
Ni muda sahihi, lakini haitokuwa sahihi kama watashindwa kupata mtu sahihi. Simba wanatakiwa wapate mtu sahihi kwa Fabrice Luamba Ngoma. Wakishindwa kupata mtu sahihi, Ngoma atakumbukwa. Kwa Ngoma Simba atakumbukwa kama hatopata mtu sahihi.
Inabidi wapate mtu sahihi.
Mtu sahihi. Lakini ukipata mtu sahihi, tafsiri yake ni kwamba hautamkumbuka Ngoma. Na hapo ndio tunaposema usajili mkiufanya kwa usahihi, mkapata watu sahihi, hata mchezaji aliyeondoka hawezi kukumbukwa. Usajili mkifanya bila kupata mtu sahihi, atakayeondoka anayekuja hayuko sahihi, hapo ndio mtaonekana mmekufanya vizuri. Hicho ndio kitu ambacho mara nyingi kwenye usajili kinaangukia hapa. Na ndio maana wengi watakwambia usajili kamari. Hapana. Mpira wa kisasa, aina ya usajili unaofanyika sasa hivi unafanyika kwa sababu watu wanajiridhisha aina ya mchezaji wanayemtaka, timu yao ilivyo, kocha alivyo na mazingira ya kucheza. Sasa kwa bahati mbaya, kama unakwenda kusajili mchezaji ana ubora, anakuja hapa anaanza kutafuta ubora wake, ni mtihani sana.
Anaweza kujitafuta.
Ni mara chache sana mchezaji akiwa bora. Mchezaji akiwa bora anataka muda. Mchezaji mzuri anatakiwa umpe nafasi. Mchezaji bora anataka nafasi. Mchezaji mzuri anataka muda ili atafute ubora. Sasa moja ya vitu ambavyo vinatuchelewesha kwenye sajili zetu ni wachezaji wazuri. Mpaka acheze cheze, acheze cheze kama vile mnaumua maandazi na amira. Mpaka acheze cheze, inamchukua muda mrefu.
Unampima kwenye mechi.
Kwa hivyo hiyo ndio eneo ambalo nadhani kwenye usajili. Lakini usajili uangaliwe na uwezo wa timu na michuano inayoshiriki, ushindani uliopo na washindani, ili mpate wachezaji ambao wanaendana na mahitaji. Bahati mbaya wachezaji wanaosajiliwa wengi hawakidhi haja na mahitaji. Na ndio maana Simba unaona karibu kila dirisha wanavunja timu na kuanza kusajili watu wapya, kwa sababu hawakidhi uwezo wa timu na mahitaji.
Na mahitaji ya timu.
Ndio maana leo unaona si mtu atakwambia Chema si vipi, atakwambia huku si vipi, atakwenda huku si vipi, atakwenda kwa nini? Kwa sababu wachezaji wanaokwenda kuwasajili hawakidhi mahitaji. Naonekana timu ina shida. Sasa hivi unaona ushambuliaji, unagundua tulikuwa na Ateba hakukidhi mahitaji, unaenda Mukwala hakukidhi mahitaji, unaenda upate mbadala wa Ngoma anayekidhi mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu usajili unafanyika sio wa kukidhi mahitaji.
Sheikh MKALABOKO, tunaweza tukasema eneo la kati la wekundu wa Msimbazi Simba sajili zao zote ni kana kwamba zimefeli kwa kile ambacho tulichokiona kwenye msimu uliotamatika.
Zikufeli kwa kwama vipi, ila hazikufikia tija kwa ubora. Walikuwa na wachezaji wazuri lakini hawakupata ile quality kubwa sana. Kwa hiyo nini na macha kusema kutoka kwao, wanatakiwa waangalie ubora. Unajua Simba sasa hivi wakumbuke wanashindana na Yanga kwa ubora, hawashindani na Yanga kwa fitna.
Kwa ubora. Kwa hiyo fitna hiyo.
Simba wanashindana na Yanga kwa ubora, sio fitna. Yanga wanawashinda Simba kwa ubora, sio fitna. Kwa hiyo mtindo wowote wa usajili wa Simba uangalie ubora.
Leo ukiona mchezaji anaachwa Yanga, sio anaachwa kwa fitina, anaachwa kwa sababu anatafuta mtu mwingine bora. Kwa hiyo Simba wakumbuke wanashindana na Yanga, wasishindane kwa fitina, washindane kwa ubora. Kwa sababu mkishindana kwa ubora, hata mechi mkikutana mtashindana kwa ubora. Lakini fitina, siku mkikutana ukichezeshwa ubora ni aibu. Kwa mfano Simba msimu huu wamepata aibu mbele ya Yanga kwa sababu ya ubora, sio fitina.
Ya ubora, sio fitna.
Na ndio maana wameleta waamuzi kutoka nje, wamechezea mechi, kila mtu katoka pale asingizie waamuzi tena. Kabla ya mechi watu, oh, mechi ya Kayoko karibu ile, kuna mtu kaongelea waamuzi. Kila mtu anapunguza jinsi yake nyuma, huyo anaondoka na vumbi kwa sababu wameshindwa kwa ubora na Young Africans. Ubora wa wachezaji kiwanjani. Rotation Young Africans wakifanya tofauti na Simba wakifanya rotation. Simba wakifanya rotation timu yao kama bibi mwenye mapengo.
Simba akifanya rotation
Timu yao ilikuwa kama bibi mwenye mapengo msimu uliopita. Hawezi kutafuna.
inakuwa ngumu
Ni bibi mwenye mapengo, hawezi kutafuna ikifanya rotation. Kwa fasiri yake msimu ujao timu yao wasajili kwa ubora. Wasajili wachezaji ambao watakuwa bora kushindana kiwanjani. Hata wakibadilishana wacheze kwa ubora. Hii tabia ya kusajili wachezaji kwa sababu tu mchezaji mzawa anatakiwa kucheza ni aibu kubwa. Nikuulize wewe. Hivi Yanga wakimsajili Offen Chikola anaenda kucheza pale?
kwa Yanga hii.
Kwa hiyo Chikola ana tofauti gani na yule nani? Huyu nani mnamuita huyu? Huyu nani huyu? Huyu alicheza Azam huyu. Nani huyu? Utanikumbusha huyu. Adube wapi bwana huyu kacheza Azam winga wa Yanga apate nafasi. Faridi Musa na Chikola tofauti yake ipi?
Faridi Musa Malika.
Faridi Musa pale hachezi mbele ya Maxi Mpia Nzengeli.
Alafu kuna watu wanamtaka Chikola.
Wanaompa wakati mgumu Faridi wakina Mzize wakati wanacheza pembeni. Wanampa wakati mgumu Faridi wakina Pacome. Kwa hiyo ukimpeleka Chikola maana yake umpige hesabu Chikola yuko juu ya Pacome. Kwa hiyo kuna sajili zikifanyika zinakuwa za formality tu kwamba mmesajili mtu. Lakini quality kweli Chikola anakuwa quality ya Pacome. Kwa hiyo kama unasikia wamemsajili Chikola juu anaenda naye kwenye bao ndefu. Kazi yake inakuwa kama tupa kuwa nao wenzake mazoezini.
Wanaenda kuongeza watu.
Watu wa kufanyisha wenzao mazoezi. Kwa hiyo kama Chikola anaenda pale anaenda kufanyisha wenzake mazoezi. Anaweza kama amesajiliwa lakini sio kwa quality kwamba akienda Yanga pale akasumbue watu. Anaenda kufanyisha wenzake mazoezi.
Mazoezi.
Sasa sajili zetu nyingi ni za kufanyishana mazoezi. Kwa sababu Chikola ni mzuri kule alikuwa, lakini utakuniambia Chikola akienda Yanga anacheza.
Sioni nafasi.
Anaenda kufanyisha wenzake mazoezi. Ndio itakuwa tunamsubiri baadhi ya mechi. Na anapokuwa anakosa game time kwa wachezaji wetu wa Kiafrika wasiokuwa na consistency, wasiojengwa kwenye misingi, huwezi kumkuta na ubora wake.
Anapotea.
Kwa sababu Chikola ana Nkane, kwa sababu Nkane hapati nafasi tu. Si ndio hao?
Ndio hao mule mule.
Ndio hao.
Shem Karaboko, kwa msimu huu pengine kwa wekundu wa Msimbazi Simba, zipi sajili ambazo walipata au ziliclick kiupande wako? Zilikizi mahitaji ya wekundu wa Msimbazi Simba ni wachezaji gani?
Wachezaji ambao waliubahatisha usajili wa Simba vizuri nimeona Elie, nimeona Jean Chalawam kwa mchezaji mzuri kwenye timu. Pata kucheza kwa uzuri. Moja ya kitu kingine ambacho nimekipenda, Chamou Karaboue sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri tu.
Chamu.
Sema kawaida huwa tunatazama mpira kama waganga. Tunatazama mpira kama waganga. Kwa hiyo unamuona mchezaji mbaya tu kwa sababu timu imefungwa, lakini ilikuwa ni moja ya usajili ambao haukuwa mbaya sana kwenye msimu. Mlinda mlango Pimpin Kamara sio mlinda mlango kwamba hafai kabisa. Hakuna mchezaji anakosa makosa. Makosa yanarekebishwa kwenye mpira. Ndio maana kwenye zile kazi tano za misingi za coach ipo kazi ya kusahihisha correction, kusahihisha makosa. Kwa hivyo ni aina ya wachezaji ambao nadhani walifanya vizuri. Wapo wengine sasa ambao ni wenyeji, sasa huwezi kuwataja tena, ambao walikuwepo kwenye timu muda mrefu. Lakini mwingine ni Yusuf Kagoma ambaye walimsajili. Ni moja ya usajili mzuri ambao uliwalipa Simba.
Nipigie panga lako kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwenye eneo gani sasa?
Kikosi kizima.
Kikosi pale Simba wanahitaji kupata strikers. Kati ya washambuliaji wote waliokuja Simba bado sijaona mtu mwenye msaada pale. Kwa maana Mukwala pamoja na Ateba hakuna mtu mwenye msaada. Lakini nikitoka hapo nikitazama naona wanahitaji kupata kiungo bora badala wa Fabrice Luamba Ngoma awe ni msaada. Lakini Simba wanahitaji pia kupata mabeki wakati wazuri. Ukimwangalia Abdulrazak Hamza sio mchezaji wa mechi kubwa. Abdulrazak Hamza mechi kubwa kwake anakuwa matatizo.
Haziwezi.
Wakati mwingine sio mchezaji wa mechi kubwa, high profile player. Ni mchezaji wa tabaka la kati. Wapate walinzi wengine wazoefu, walinzi wa kati wazoefu sana. Lakini kitazama wanahitaji kupata kiungo mkabaji zaidi kwa niaba ya Kagoma na kiungo mtembeza timu mwingine bora zaidi. Lakini kingine wanahitaji kupata winga mwingine mwenye kasi. Kibu Dennis msimu huu hajawa bora sana kwake. Wakati mwingine unagundua naye kaanza kuonekana mzigo kwenye timu. Lakini ukiniambia nani atoke, Mutale hajafikia quality ya kuisaidia Simba.
Valentino Nouma hajafikia quality ya kuisaidia Simba ambayo tunatamani tuione msimu ujao inakwenda CAF Champions League. Unajua CAF Champions League wenzako ndo Berkane hawa mlioshindana nao. Wenzako ndo Ahly tumeona FIFA World Cup. Wenzako ndo Mamelodi ndo wenzako wale. Unaona bwana? Kwa hiyo ni Pyramids ndo wenzako. Sasa unapozungumzia quality ya Pyramids ndio uone timu zetu wanazo, kwa fasili yake usajili, wafanye usajili wa kuchaka wachezaji ambao wataendana na hayo mahitaji.
Kwa hichi kinachoendelea kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ndio tutaweza kusema mashabiki hawaridhiki, wanaenda na upepo juu ya mwenyekiti wao.
Mashabiki wa Simba wamekatishwa tamaa na matokeo ya timu, lakini mtu ambaye anatengeneza pressure kwa Simba ni Mohamed Dewji.
Ndio anatengeneza pressure.
Mohamed ana kawaida ya kuwagawa viongozi wa Simba pindi ambako timu inafanya vibaya, hataki aonekane mbaya. Mohamed hapendi kuonekana mbaya wakati yeye ndio tatizo.
Anajificha.
Timu ikishakuwa inafanya vibaya na kusanya watu inaanza kuleta shida. Unajua juzi hapo ametengeneza mgogoro mkubwa, oh, tumepewa fedha za kafu hawajalipa watu posho. Kumbe fedha zile zikitumwa katika makaunti ya dola unapewa siku 3 ndio hela itoke. Umetumiwa hela tarehe 24, hela ndio ianze kutumika tarehe 26. Nyinyi mnapigizana simu, watibu anakuambia uko hela ipo lakini haijawa active. Mtu anapiga simu hela ipo, watu wanaanza kugombana na watu kwamba viongozi wamekula hela. Sasa haya ni makosa ambayo anayafanya. Lakini kawaida akifanya vikao anagawa watu. Hapa kawaida wazee anaongea nao, sio wa safari naona wamemkalia kio wamekaa naye. Lakini Mohamed kweli kama anataka kuisaidia Simba apunguze kuwa na mkono mfupi.
Ana mkono mfupi sana.
Upi? Kwa sababu ukitaka kuisaidia timu amini watu, toa fedha, weka. Hii kusingizia fedha zinaliwa kwa usajili upi? Kwa kusajili mchezaji wa milioni 160 zinaliwa na nani sasa? Kwa sababu ukisema timu inayojiendesha kwa gharama kubwa ni Young Africans, na utofauti wa Simba na Yanga ni eneo moja tu, namna ya nguvu ya kufanya maamuzi na viongozi kutawala maamuzi. Yanga viongozi wao wana uwezo wa kufanya maamuzi na hawaingiliwi kwenye maamuzi, kwa sababu Ghalib kafungua moyo kwa Yanga. Ni ngumu kushindana na Yanga. Ghalib GSM kafungua moyo. GSM Yanga Africans, leteni budget ya saini itoke.
Yeye ana saini tu.
Hersi Yanga Africans ni viongozi ambao ukileta budget wana saini itoke. Kwa wakati mnafikiria kupambana na Yanga, mjue kabisa muundo wao uongozi hauna urasimu. Muundo wa uongozi wa Yanga Africans hauna urasimu. Wamekaa pale kwa ajili ya ushindani, wanasikiliza wale, hata wakikosea wale wagombani. Lakini huku kwingine wazee wengi, shikamoo zimezidi, urasimu kibao. Ndio maana unaweza kuona timu inashindwa kupata ushindani. Wakati mwingine Simba hata muundo wao uongozi na aina ya viongozi waliokuwepo wanashindwa kupokea changamoto za sasa, wanashindwana. Kwa wanasubiri kusemana kwenye vikao, lakini kiuhalisia wanashindwa. Ndio maana ni ngumu viongozi wa Simba kurudi haraka kuitisha vikao na kutoa matamko ya muunganiko, kwa sababu mule ndani Ahmed akiingia mule ni shikamoo, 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 shikamoo.
Anasalimia.
Shikamoo, wazee wote anawasalimia wale. Lakini ukida huku Young Africans utamsalimia, utamwambia shikamoo Isa, utamwambia shikamoo Arafat. Gharib mwenyewe kwani babu.
Sababu.
Ukienda hawa wakina Ngai si washikaji. Kwa wakati mwingine wale vijana wana kiu ya mafanikio. Ndio maana unaona wale wenzao aina ya uongozi walikuwa nao una njaa ya mafanikio.
Kwa hiyo inabidi wajifunze kupitia Young Africans kwa hiyo.
Uongozi wa Yanga unatoa funzo Afrika.
Ni Afrika, sio kwa Simba tu.
Uongozi wa Yanga unatoa funzo Afrika. Viongozi wale vijana, viongozi wale wasikivu. Ndio maana wanaweza kutoka hadharani wakasema msimu huu tumefeli. Simba kuna mtu anaweza kutoka hadharani akasema msimu huu tumefeli.
Wanajificha wanatengeneza.
Wakikosolewa wanakasika. Yanga tulikuwa kwa sema hapa msimu uliopita. Tumewasema kwamba tunafuta futa makocha nini, lakini wakati wamefuta makocha wakarudi kwenye msingi wao, jamani tukipoteza ubingwa hapa tumepoteza clean sheet, tutafeli. Wakarudi kwenye focus, wakakaa chini, wakamleta Mirudi kwa mpango wa muda mfupi, pambana, twende tuisaidie timu. Wamechukua ubingwa kwa tabu. Msimu ujao wale sijui, yani wamejua, yani kitendo cha kupitia matatizo Yanga msimu huu ndio umeongeza uhodari msimu ujao.
Watakuwa moto. Kimewachochea.
Watakuja kwa utulivu sana.
Sheikh MKALABOKO, hichi ambacho kinachoendelea kwa Mudathir Yahya, basi pengine Doumbia atakuwa ni mbadala sahihi kama Mudathir Yahya basi ndoa yake na Young Africans ikivunjika.
Mudathir ni mchezaji mzuri sana, mchezaji mwenye uwezo sana, lakini kwa sasa kaipunguzia mipango ya Young Africans juu yake. Katika msimu huu Mudathir, katika misimu yote alikuwepo Yanga, huu msimu kwake ndio umekuwa mbaya zaidi.
Kucheza chini.
Licha kumuona anapata nafasi ya kucheza, lakini ndio msimu ambao Mudathir namba alizozipandisha msimu uliopita zimeshuka msimu huu. Na hazijashuka kwa bahati mbaya, zimeshuka kwa sababu ya quality yake mwenyewe. Mudathir ana magoli 3. Nazungumzia msimu uliopita anakuwa anahusika zaidi ya magoli 9 na assist zimo. Safari na goli 3, lakini amepoteza ubunifu wa kuitengenezea timu kushambulia, ile creative spark ambayo msimu ule tumeiona. Msimu huu kapata nafasi ile ile akashindwa kufanya makubwa. Sasa kwa watu ambao wanafanya players performance metrics, unaangalia mchezaji ana perform vipi, recent performance, na tunamtazamaje mbele, kwa sababu wakati unaangalia performance ya mchezaji unaangalia umri wake, ushindani wake, mahitaji ya timu kiushindani. Mudathir huyu Mchezaji mzuri, lakini kwa Yanga tayari eneo analocheza Mudathir walishajiandaa kutafuta mtu mbadala na tayari usajili umefanyika kwenye hilo eneo. Fasiri yake ni kwamba Mudathir hayuko kwenye mipango ya Yanga.
Hayupo kwenye mipango ya
Mipango ya Yanga. Na mtu anaitazama Yanga Africans kwa jicho la ufundi na kufanya kitu inaitwa leveraging performance, kuangalia nini, Mudathir ndio mtu ambaye kwenye attacking final third ya Yanga amepoteza nafasi nyingi za wazi kuzitengeneza. Sio kutengeneza, amepoteza nafasi nyingi za wazi kuzitengeneza. Yaani mipira mingi ambayo anatakiwa atengeneze nafasi za wazi imefia kwake.
kusitengeneza.
Kama unaangalia last line of attack ya Yanga, kwa eneo la mwisho kushambulia Yanga, mipira ambayo inatakiwa itengeneze nafasi za kufunga imepotelea miguuni mwake katika kiwango kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu Muda ni mchezaji ambaye ana speed, reaction speed anayo sana, lakini ni mchezaji ambaye hana decision, maamuzi hana. Lakini mchezaji ambaye hafanyi direction nzuri, hana mielekeo eneo la mwisho. Ndio maana sehemu ya kukokota atataka kupiga pasi, sehemu ya kupiga pasi atataka kukokota. Tafsiri yake anakosa maamuzi na direction. Lakini speed ni mzuri, aggressive kukaba. Tazama kwenye mechi ya juzi ya Singida, Muda alifanya Simba iwe Yanga iwe salama sana ukabaji, lakini alikuwa anaichelewesha sana ushambuliaji. Chama anaifanya timu iwe haraka sana ushambuliaji, ila anaichelewesha ukabaji. Sasa Doumbia Mohamed anayetajwa ni mzuri aggressive kukaba na kushambulia. Fasili yake ni kwamba anaweza kaitereshia timu movement ya kwenda kuattack na movement ya kudefend. Maana yake team compact kwake itapatikana. Kwa hivyo ndio eneo ambalo natazama. Kwa hiyo Muda ukiniambia mimi kwa Young Africans ni mchezaji mzuri sana, lakini kuna mahala anaitia kigugumizi timu kushambulia. Na ukirudi ndani naye Max ana hizo element pia.
Kama za Muda.
Muda kiasi fulani. Sasa ni vitu vinavyorekebishika, lakini unaangalia unavirekebisha au unavihitaji uvipate vikiwa sahihi. Kumrekebisha mtu na kumpata mtu aliyetimilika, wewe unachagua kitu gani?
Kumrekebisha.
Umechanganyikiwa nini? Yaani mimi nikufundisha na nimkuta mtu anayejua, namtaka mtu gani?
Yeye anajua labda ataweza kuwa ana makando kando mengine.
Anayejua hawezi kuwa na makando kando, unayetaka kumrekebisha ndio unataka kumtafutia ubora. Kwa hiyo ndio maana Young Africans kwa ile eneo nao. Lakini unarudi Mudathir ana miaka 29 sasa. Anakwenda 30.
Age go.
Kwa hiyo unatathmini, unahitaji mtu Doumbia miaka 26. Nyuma miaka mingapi? 5.
Mitano.
Sasa unahitaji nini? Kwa sababu timu zinafanya biashara ya wachezaji. Ndio maana ukiangalia Mudathir Yanga, hata kinachotajwa kuhusishwa kuondoka na huu mkataba ambao unaonekana hausaini haraka, Yanga hata asipompata Mudathir hawana pigo. Ila kubaki na Mudathir, akibaki Young Africans hatopata muda wa kucheza mkubwa msimu ujao.
Muda utapungua sana.
Utapungua kwa sababu eneo lake kutakuwa na rotation kubwa, lazima atafutiwe mtu mbadala.
Kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa Young Africans, pengine katikati ya msimu tuliona alibadilisha sana makocha na watu walikuwa wanaongea mengi juu ya Young Africans, na Miloud kaondoka katimkia zake Misri, na Young Africans mpaka sasa hivi hatujafahamu nani anakuja kushika mikoba ya Miloud aliyekuwa kocha wa Young Africans aliyowapa mataji matatu. Pengine hii ni kama imekuwa desturi kwa Young Africans na hawana pressure yoyote juu ya kubadilisha badilisha makocha, manake watu wengi sana wakiona timu inabadilisha makocha wanakuwa na ukakasi fulani hivi. Sheikh Mkaraboko.
Miloud kaondoka wakati sahihi sana Yanga. Na Yanga itatufanya maamuzi sahihi. Kumbuka Miloud kaondoka wakati sahihi Yanga. Yanga haikuwa na mpango wa muda mrefu na Miloud. Walimpa mpango wa muda mfupi. Ndio maana ilikuwa rahisi Miloud kubargain deal na watu wengine. Hakuwa hata na mkataba mwaka mmoja. Ulikuwa ni mkataba wa kumaliza msimu na kuona mwenendo wa timu. Na Young Africans unafahamu walikuwa wanahusishwa na kutafuta kocha mwingine hata wakiwa na Miloud. Kwa maana kwamba walikuwa wako tayari kuweza kufanya kazi na kocha mwingine hata kama watakuwa na Miloud. Sasa nini nataka kusema? Walimbadilisha Gamondi kwa sababu ya kukinzana naye. Lakini Sead Ramovic hawa Yanga wakumbadilisha. Sead alipata mkataba mnono kuliko ule. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna, akavunja mkataba. Miloud walikuwa na mpango naye muda mrefu, hawakuwa na mpango wa muda mrefu na Miloud, walikuwa na mpango wa muda mfupi na Miloud. Kwa hiyo ikafikia hatua Miloud kaamua kuondoka. Sasa kwa nini nasema wakati sahihi? Kumpata kocha mwanzo wa msimu ni bora zaidi kwa sababu mtaanza naye mipango. Kumleta kocha katikati ya msimu maana yake mnakuja kutafuta naye suluhu. Miloud ni kocha mzuri, katafuta suluhu Young Africans, lakini kwa sababu tayari timu na yeye mwenyewe hakuwa na mpango wa muda mrefu ndio maana kaondoka. Ingekuwa vema angebaki, mimi nilikuwa natamani abaki. Lakini wakati mwingine unaweza kugundua ofa iliyokuja mezani na mpango wenu wa muda mfupi umemfanya apokee ofa.
Abaki Miloud.
Sasa na nyinyi mnajikuta pengine ofa imekuja ndefu kwa sababu mlikuwa na mpango wa muda mfupi. Ndio hicho ambacho kimeonekana. Lakini kiukweli ni kocha mzuri, ila kaondoka wakati sahihi ambako naamini Young Africans hawatapata maumivu makubwa. Miloud kaondoka kawaachia kila kitu. Wao sasa wanaanza kumupya kusafisha nyumba ili waingize mpangaji mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho Young Africans nakiona kwa kitakuwa na wepesi.
Sheikh Mkaraboko, tuangazie kwenye eneo la ulinzi la Young Africans. Jobu miwili tena mbele.
Job bado anahitajika Young Africans. Ibra Bacca Bado ana uwezo wa Young Africans, kwa hiyo ni sahihi tu kumwongeza mkataba mchezaji ambaye ana display vizuri, timu inabeba uti wa mgongo wake, bora kabisa katika timu, bado energetic bwana mdogo Dickson. Dickson unajua bado bwana mdogo.
Mdogo.
Mdogo Dickson bwana mdogo, bado ni mdogo Dick. Dick ana nguvu, Dick anaisaidia timu, Dick ndio Yanga inajengwa kupitia yeye. Kwa hivyo unaona ni mchezaji sahihi. Ibra Bacca na bwana mdogo pale nyuma wametengeneza pea nzuri sana. Na nitashangaa kama haitakuwa beki bora ya msimu huu. Nitashangaa.
Jobu au
Jobu na Baka wale wawili, kama kuna mmoja hawezi kuwa beki bora wa msimu nitashangaa.
Nishangaa sana msimu.
Nitashangaa sana. Nitashangaa hiyo kamati ya tuzo inafanyaje kazi. Nitashangaa kama Ibra Bacca na Jobu hamna mmoja kati yao sio beki bora. Nitashangaa. Na hasa Jobu.
Unashangaa kama aswa
Jobu kama atakuwa sio beki bora Dickson Job, nitashangaa.
Katofautiana na wenzake mbali.
Dickson Job kama hatakuwa beki bora msimu huu, nitashangaa.
Kwa nini Mkaraboko?
Quality, composure, display yake, nidhamu, uwezo, nitashangaa. Dickson Job
Asipokuwa.
asipokuwa beki bora wa msimu huu nitashangaa. Nitashangaa.
Na kipi kitaka kushangaza kwa MVP kama wasipotoa wale wawili ambao watu wengi sana wanawataja?
Sasa kama Pacome hatakuwa MVP pia nitashangaa kwa sababu kaisaidia timu yake kushinda kwa individual performance, discipline ya kutosha, kacheza, acha kufunga magoli. Sisi kwa MVP beki hapa. Beki si alikuwa yani Kibangala jamani, au mmesahau? Au nyote mlikuwa waandishi wa habari kipindi hicho? Au mlikuwa waandishi wa habari yani Kibangala beki hapa.
Alikuwa anatoa, alitoa tu.
Sasa kwa hiyo ndio hivyo, nitashangaa pia kama Pacome hawezi kuwa MVP.
MVP wako Pacome.
Pacome.
Okay, shukrani.
Asante.